Ili uwe wa kwanza kupata habari zote zinazohusu michezo, vikosi, tetesi mbalimbali za usajili na matukio ya kila siku, bila kusahau uchambuzi na makala mbalimbali za michezo. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kugusa alama ya kengele ambayo itakayotokea katika channel hii ya Rujewatalent. Asante. Baada ya kuimbwa kwa muda mrefu mchezaji hatari wa klabu ya soka ya AS Vita, hapa namzungumzia Djuma Shabani ambaye yupo katika kiwango bora sana hasa katika michuano hii ya klabu bingwa Afrika, ambapo watu wengi sana walimfahamu hasa kwenye ile mechi iliyocheza kati ya timu ya soka Simba dhidi ya AS Vita Club, ambayo AS Vita walipoteza kwa bao 1-0. Mchezaji huyo alisumbua sumbua sana. Sasa unaambiwa mchezaji huyo mkataba wake wa klabu ya soka AS Vita unakwenda kumalizika mwishoni mwa msimu huu, na amegoma kuongeza mkataba mwingine akidai kwamba kuna timu nyingine ameshaongea naye. Hayo ni maneno ya kwake binafsi. Lakini sasa unaambiwa klabu ya soka Simba wao walishaweka dau mapema na kudai kwamba wameshamsajili. Sasa unaambiwa dili hilo lilikuwa la feki kwa sababu uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africa chini ya GSM umesema kwamba umeshamalizana na mchezaji huyo na rasmi atajiunga Jangwani mwishoni mwa msimu huu, mwanzo wa msimu unaokuja, na atakwenda kujiunga moja kwa moja na klabu hiyo ya soka ya Dar es Salaam Africa. Hiyo imetokana na kuwa na mahusiano mazuri kati ya GSM chini ya Engineer Hersi Said, ambaye yeye unasemekana ameshaongea moja kwa moja na CEO wa klabu ya soka AS Vita Club. Hapa anamzungumzia Bestin Kidazi kama sijakosea, ndio jina lake hiyo, inaitwa Bestin Kidazi, sijui kama sio Kidazi basi ni Kadazi wa AS Vita Club, na wameshamalizana rasmi na swala hilo la mchezaji litakuwa limeisha, kwa sababu ikumbuke ndivyo walivyofanya kwa wakina Mukoko Tonombe Tuisila Kisinda, ndivyo walikuja Yanga. Thanks for watching.